Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku hii ya leo. Leo ni siku nzuri kabisa, tukitangaza mchana mwema ama asubuhi njema kwenu nyote ambao mmekuwa pamoja nami Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Leo ni tariki 4 mwezi wa 8 mwaka 2025 kabisa, nikiwa mbele ya mikrofoni ya Holly Official peke yangu, mwenyekiti mwenyewe Kolomboka, nikiwaambia ya kwamba gouvernement congolais inaendelea kabisa kutangaza ya kwamba iko na regret sana kuona gisi M23 inaendelea kutoteza watu na kuwapiga, kuwaua na kufanya mambo mabaya kabisa. Ila tukiwaambia kama wazalendo wanakamata watu 50 ambayo kabisa walikuwa wanajiinfiltre ngambo za Mwenga huko kabisa, na wanafungwa kabisa wakipata fimbo ya kienyeji kabisa. Hii ni kitu ya maana sana kabisa. Na zaidi ya yote tutafanya development kabisa katika mambo mengi sana, hata huku ngambo ya Bukavu kuna mama amemuua mtoto wake wa kujizalia wa tumbo kabisa, kafiete amemunyiga na kumuua. Hii roho bakongomani banakuwa nayo haiko roho yetu, hii ni roho ya wanyanguzi kabisa, na inaonekana kabisa kwamba huyu mama ni muuaji kabisa. Huku ni ngambo za Mulengeza ya pili ndio kwenye hivi vitu vimefanyika. Siko mimi peke yangu hapa kwenye microphone yetu ya Holly Official, niko pamoja na yule ambaye umesha kumjua ni nani.
Patrick na wasalimu nyote. Nafurahi tena kuwa pamoja na nyinyi saa asubuhi ya leo, na ni furaha sana kuona tena tunalamuka na nguvu ya Mungu. Acha tumpe sifa.
Patrick, umelamuka bien?
Polepole kwanza tunashukuru Mungu.
Nawaza leo ulilala kabisa ukalota.
Eh bwana, tunashukuru nililala, lakini ka deception kalikuwa kidogo me hivi en forme iko tunaongea na wenzetu wa Kongomani na familia mzima ya Holly, tunashukuru tena sana.
Patrick, vile ya Goma unaiona inalamuka namna gani? Unaona situation ya batu iko aye? Donc tupatie extrait kidogo kuvile ya Goma.
Asante sana. Habari ze tuko nazo kwanza Goma, kufatana na kila mtu vile tunalamuka na usalama kwanza, hakuna shida, kila mtu analamuka anaenda mu preoccupation zake kuangalia kama watapata kijumba ya busiku. Tunaangalia gisi na gouvernement yetu inaweza tusaidia kuangalia gisi ukimya itarudia, lakini tuko salama kwa saizi.
Kwa saizi Goma kabisa tunaona kwanza, tumeona jua ya asubuhi, yani mapambazuko ya asubuhi, na kwa kweli watu wanatembea barabarani, hakuna panique yenye iko mjini Goma. Ukienda Virunga, kusoko ya Virunga batu bameanza kuingia msoko. Ukienda ngambo ya Kibabi utakutana watu wanaanza. Ukienda hata ngambo ya Laline nako ni vile vile watu wanaanza kuujisha. Gari zinatembea na bajaji zimetoa watu. Ni kusema ya kwamba mpaka hivi hakujasikilikana lisasi muvile ya Goma, ila wagahoko ni wengi barabarani kabisa. Hatujajua ni kwa nini wagahoko wanakuwa barabarani kwa siku ya leo wengi. Patrick, mi naona leo bapolisi ya bagahoko biko mingi mbarabara. Ni kitu gani ambayo inawafanya kuwa wako wengi hivi?
Bon, motivation ile descente sur terrain yabo. Bon, mpaka sasa hivi tungali asubuhi, hatujajua kama ni nini ndio natuma. Mais visibilité yabo iko ya mingi par rapport na siku zingine sisi zinakuwaka tu kama bali bali te balikuwa banakuwa wapi.
Ndio.
Mais ce qui est sûr que tunaona kwanza ni bamingi sana na banafaa ma patrouille fasi yote. Bon, hatujajua kama ni mission gani ndio tunapenda tuangalie mchana kama ile ilikuwa motivation gani inaacha Banazunguruka sana mbarabara.
Unajua banasemaka hivi, kwenye unaona inzi iko mingi, manake ujue pale kuna mavi. Yaani ukiona mainzi sa vile hizi zenye unaona hapa saa hii, uye kama kuko kitu kimoya kenye hakiko kizuri.
Ndio na.
Na hii njoo yenye inaleta boga kwa batu bote biko wanajiuliza, mbona tunaona wa polisi biko mingi sana leo, ni kitu gani kenye kiendeki? Zaidi sana hapa BDGL, hapa Birere, hapa Siniarse, tunaona ba policien biko mingi sana ba bagahoko, donc bamejikaza kuwa wengi. Alafu hatujue sababu yake ni nini, hatujue sababu yake ni nini kabisa yenye inatuma kabisa watu wanakuwa wengi hivi kabisa, ila tunaamini ya kwamba kila kitu kyote kitaendeka vizuri baada ya hapa. Tutaendelea tuko tunafuatilia tujue ni sababu yake ni nini. Nyuma ya kufanya kitu banaita signature ya Doha, signature ya Washington, M23 inaendelea kudéployer ba militaire yake mahali na mahali, zaidi sana Walungu na Nyangezi. Nyangezi iko Mwalungu, lakini ile yote partie iko mpaka Mwalungu mpaka kufika Ngweshe. So ni kusema sasa tunajiuliza aba wenye banasema balisigner kisha banaendelea ku, lakini hatuwezi kubalaumu juu banaendelea hapo kusema kama habatatoka. Ni kulaumu gouvernement yenye aitie punition ama kulaumu bale wenye biko banasigner sans punition, hein? Donc unaona ni signature yenye haina suite. Mie signature sans suite mi sione kama ni kitu ya lazima sana. Unaona ni hai?
Bon, sikucontredire kwanza, unasema neno ya maana na ni raisonnement iko bien réfléchi. Na mie kimawazo yangu mimi naangalia kama hawa watu kisi wanasema habatatoka tena, wanavisema kumédia wazi, kisha tena shie tunarecourir tena kuongea nabo kupenda tena basigner, tutafute njia ya amani au moment où intention zabo ziko claire, wanasema habatatoka. Mi nilikuwa naona tu tungepita tu kuingine manjia za kinguvu bila tena kupoteza wakati mu masignature, parce que tushatafuta njia za amani sana. Tungetafuta angalia sasa na shie gisi tutakamata ma décision sasa gouvernement yetu tunakamata ma décision zenye ziko radical na zenye zikuwa za kingufu, ili tuangalie tunawezi sauver population yetu.
Tuangalie gisi tunaweza kusauver population yetu kwa madécision za nguvu zenye zaidi sana. Mi nilipenda labda peut-être gouvernement congolais ingeliambia Washington na Doha batie polisi.
Ndio, c'est possible, ni revendication parce que Congo iko mu droit zake. Yeye banamwattaquer kwake.
Ndio. Basifanye tu signature ya kusema tu tunakupatia sanction, tunakupatia ni, lakini abaseme no punition, hein?
Bon.
Signature sans punition, c'est pas signature vraiment comme chibote tunayua, parce que si tu signes quelque chose, donc c'est-à-dire que kuko kitu fulani yenye itafuatisha nyuma ya pale.
Na njo kitu kya kwanza kenye shi hatujuaki, ni kitu kya kwanza kenye hatufuatiliake sana, banatuambiaka hivi na hivi, mais ingekuwa bien na banakuwa natujulisha, wanatuambia nyie njo wenye muko mterrain, njo wenye munasouffrir fasi kwenye adui iko, nyie njo munapaishi. Alors tushasikilizana hivi na hivi, ukau munaona banafanya vitu venye haviko, kutakuwa punition fulani, kutakuwa hivi na hivi. Donc sasa shi atuyue termes za ile ma accords zenye biko na signer quand même.
Bo unaona kama njoma na abashtuke, eh? Juu hakuna fimbo nyuma yao. Donc mtu anashtukaka kama kuko kenye balisema kama ufanye hivi itakuwa. Unaona Mungu wakati alipatia Adamu na Eva condition, anawaambia hii Edeni ni yenu na kenye kiko ndani ni kenu, mukule, lakini kale kamuti musikule.
Musikule.
Kisha anatia polisi, anasema mukikula kufa mtakufa.
Kusala na hii ma accords nazo zinastahili vile kisi unasema.
No, njo tu vile.
Zinastahili vile.
Donc ni kusema mu sens ingine inabidi kufanya kitu na kutia fimbo nyuma.
Bon, ça c'est moi abiko na toujours parce que ya baya randaka public ile na
No, abiko juu bingelikuwa bangelitia ku papier navyo banasema hii ndio règlement d'ordre intérieur, mwenye apendi hivi vitakuwa hivi.
kama mfe hivi
Donc ni kusema abiko juu signature tunasigner à travers quoi?
manake abiko sio. Bon,
Kisha na kama hatusigner mtatufanya nini?
auseme mbaya na unasema vitu viko bien réfléchi kabisa.
Yeah. Wala tukikatala vile vile signature mtatufanya nini?
Na njo venye biko nafanya.
Yeah.
Tunasikia walisigner jana, kisha leo wanapita ku média wanasema kama mnawaza tutatokaka, hatutatokaka. Donc shi tena population yetu tunakuwa tuko njo mu confusion, hatujui tufate vya wapi, tuache vya wapi, parce que kuko batu ba mingi bon, ba patriote mingi biko nakatala fa kazi, anakwambia mimi siwezi tia franga zangu wakati yabo bangali.
No, utainvestire munini? Utainvestire yule hewa.
Alors vile wakati iko napita, iko napita, iko napita, na shia tena population taanza ona ile punition, ile ma décision zingine za gouvernement yezi kupatia ni sa gisi nani.
Haiko hata gouvernement, parce que ni punition inapasha na ngambo mbili. Nani haipashi enda tu ngambo moya, hapana. Punition inasema ni ngambo ya gouvernement juu nabo balisigner na ngambo ya bagahoko nabo balisigner. Alors ile signature mbili si vile mwenye afuatishe vinye vinaandikiwa kwa ile karatasi, njo maana ya signature.
Bon, mimi position ya armée yetu kwanza, gisi tunaona na gisi tuko ku terrain, ona position ya armée yetu na respecte kwanza ile ma accords parce que hatuya gombanaka, hatugombanaki.
Non, kurespecter tuna respecte manorme za accord na ma norme de guerre.
Mais
Donc tuna respecte parce que tuko mu cessez-le-feu. Armée congolaise haipigane.
Njo kweli.
Armée nationale congolaise haipigane. Ni kusema benye biko wanapigana ni ba autodéfense, njo benye biko wanafanya kuzuia adui, parce que adui ni rebelle.
Ndio.
Rebelle hautamkamata sa vile mtoto mwenye ulizala, hapana. Rebelle unampigaka na kama bana opinion internationale inasema no tufanye cessez-le-feu, gouvernement inapasha itika cessez-le-feu, mais batoto ya mwingini abezi tika cessez-le-feu.
Bon, sasa mi sio comprendre sasa jua nini biko na banakuwa sasa biko na babembeleza, banakuwa sasa wenye biko na banégocier, comprendre ile situation. Au tungekamata sasa na shie vitu vyetu tu mkono, tuangalie kisi tutajidéfendre kuma norme internationale, parce que njia ya amani tushitafuta atuipate.
No, shi tuko tuna problème mateso ya mkongomani, hakuna mtu mwenye anaionaka mudunia mzima. Mkongomani ashakuwa sa vile kuku yenye iko kwa abattoir, haikwake na mwenye andaisemea. Kila mtu akiona anasema ah, muue kuku, na ndio vile mkongomani naye déjà iko. Ni kusema bakongomani kitu kenye tuko nakyo ilibidi kabisa tujue kama eske vraiment tulikuwaka colonisé wala tukukuwaka colonisé. Pour moi mie sioni kama tulikuwaka colonisé.
Question ya maana ile. Mbo na famille oli nyibo mpo abisikia mutie commentaire na analyse yenu par rapport na colonisation, parce que bale ba métropole njo banaweza kuwa ba premier kuintervenir ku hii situation kama sijidanganya.
Ndiyo métropole inapasha j'impliquer mwa hii problème. Belgique atuyasikiaka tena tusemea na njo balitukolonizaka. Sasa tujiulize ni bapare yetu mu niveau gani?
Bon.
Bo mutuambie sasa ile colonisation iko na maana gani? Kwanza tulikuwa colonisé na ba Belge, mais tunasema français.
Bon, Belgique wanasema nabo français.
Hein?
Eh, nao wanasema français.
Balikuwaka colonisé na ba français, mais sha tulikuwa colonisé na ba français, tulipasha sema kifulama ya Belge.
Ile ni sujet ya masomo ile tukula miaka na miaka tukisema
No, no, hapana sujet ya masomo. Ile ndio inaonyesha kama sha tulikuwa colonisé. Ukienda mapays zingine zenye zilikuwa colonisé zinasemaka lugha ya ile pays ba colonisé. Sasa shi tunasemaka français. Français ni lugha ilitucoloniser shie.
bon.
Vya kuraisonner ni vya kuraisonner parce que
Non, c'est bon, ile ni kweli. No, haiko hata vitu ya kuraisonner, ni vitu yenye iko tu wazi.
parce que kisi na mimi nakomala mimi na tu Belgique nao wanasema français, ndio lugha balikia nayo.
Ni ya ba français, haiko ya ba belge.
Bo Suisse nao wanasema français.
Nabo ni ya ba, ile ni ya ba français, haiko ya batu ya ba suédois. C'est ça, il faut tunakuwa tunayua kama France ndio tunasema français, mais tulipasha sema na lugha za Kibelge juu tusikiane na bale balitucoloniser. Sasa
Make abatusikia.
aba tusikiaki, ndio maana tunakufaka.
Ah.
Tuko sawa bubu. Donc tunalia, mais banazasa shi tunacheka. Juu ya nini tuko na macontradictoire mukilio yetu?
Eske ba famille maneno yenye Kolomboka anasema, eske ni kweli yenye anasema? Mtuambie mu commentaire.
Batatia commentaire pale utasikia na tutasoma commentaire utasikia. Donc ni kusema baponde subscribe, ni mie Kolomboka mwenyekiti mwenyewe niko nabambia ukweli. Donc ni kusema kama unaona mkongomani leo iko anakufa na hakuna dunia yote na nyamanza kimya, haikuna juu ya nini? Juu ya nini? Juu ya nini aba bagahoko banagangia Amerika? Sivyo tunakuwa tunajiuliza. Amerika inasema mtoke hapo, wanakatala. Emmanuel Macron ye mwenyewe alitangazaka anasema bagahoko mutie arme zenu chini, bakamwambia bongo yako.
Banajiimposer.
Jua nini hapo banajiimposer contre mondial, dunia yote banajiimposer contre dunia, nabo banajijua. Unaona? Sasa batu banajiimposer contre dunia na hakuna ta sanction, hakuna ta na punition. Mais Congo ikifanya kaerere kadogo banaipatia punition. Gouvernement ya Congo, ile gouvernement ile kama unaona biko na boga, bakifanya tu kaerere ka kidogo, punition direct.
Bon, ile sujet juu ya gouvernement yetu kufaire iko sujet iko un peu complexe. Yesu mimi naweza parce que
Est-ce que gouvernement inapasha kuwa complexe, inapasha kuwa na complexité?
Parce que je m'explique.
Wala
Je m'explique. Unajua mimi nasema vile parce que kwanza tuko kwanza mu communauté internationale, même si hatuoni réaction, mais tuko parmi kwanza ma Nations Unies, tuko kwanza parmi ba membre ba Nations Unies, mais rebelle yeye donc il s'en fout de rien, hakuna pression kwa nyuma yake, hakuna.
Aha, unasema mzuri, tuko ba membre ya Nations Unies.
Ndio.
Sasa kama tuko ba membre ya Nations Unies, Nations Unies inapasha semea nani? Membre wala individu?
Bon, siseme aseme niko parti ya Nations Unies parce que na mimi tunavitese kamu, mais niko ku côté yako parce que mimi naona ile ignorance biko nayo na négligence banaonesha Congolais.
No, ni ignorance na négligence Nations Unies iko na shie ku bakongomani. Atuye tushe tulifanyaka ba Nations Unies nini? Juu Rwanda mutu mwa akikufa Nations Unies nashimamaka. Uganda mutu umoya tu bakimuua Nations Unies nashimamaka. Mais comment nous juu ya nini shie? Batu yote munasikia kabisa, muponde subscribe yenu na hii itakuwa ni kitu ya mzuri sana. Ni mie wenu Kolomboka, débat yetu inaendelea kabisa, deuxième épisode yayo tutaifanya, lakini tunaona résultat za masomo za watoto ya masomo zinaanza kutoka zinatoka mbio, lakini kuko hapa
Ah bon? Wale wa Lorient be bali distinguer, be balishinda wenzao wote malaba.
Baloria ndio ndio walishinda wenzao wote. Vraiment hapa tunasema kuko tunaona ku nani option ziko mingi sana zilitoka ma chiffre.
Huko Nord Kivu hata mwa pale
Mi siyaona province ya basema province zinapasha kwa tu mbo ndio tutaangalia nyuma, tutakia bapasha gisi vitu vyote biko.
hazikosa. Tutaangalia mu.
Tunafanya kwanza rattrapage saa hii, lakini 14h tutakuwa tena pamoja na nyinyi, si vile?
Ndio.
Donc batuandikie message, batuandikie nani 14h tuendeleshe débat mzuri sana juu mi niko na kerwa moyo, donc moyo inanikera sana kuona mkongomani akikufa hakuna mwenye anasemaka. Bagahoko banaendelea kufanya déploiement militaire Walungu, banaendelea kufanya déploiement militaire yabo mafasi zenye ziko wako vita. Nikwambie tu kama mbayu mpaka sasa hivi ba Wazalendo bangali yako na wasoda wengi sana wameshuka ngambo za Mbayo. Nikwambie tu kama Kavumu inakuwa ndani ya mikono, katikati kabisa ya mikono ya wazalendo. Donc saa ni saa mutasikia proclamation directe ya Kavumu itakuwa. Wazalendo banasema basione mutu iko na bafilme sa banaingia muvile ya Bukavu, basione mutu iko na bafilme wakati banapita mu maquartier ya Kwesanse, ya Mungu, ya Nguba, ya wapi, musibafilme, mutakia célébrer victoire, mais mwache kwanza ya kufilme batoto ya mama. Donc ni kusema balisha préparer déjà Bukavu kama bananza kuya.
Ndio. Bona ni signe ya espoir, ni signe ya espoir Na population ya Bukavu.
Ni signe espoir. Mi najua sai kuko wenye wanasema sai kuko wanasema pale aseme ah, wanasemaka tu vile.
Bajikaze kabisa.
Aseme wanasemaka tu vile.
Bon, musiku kidogo mutaona résultat na mutaona changement, mais ile mfunani conseils wanasema na ile maombi batoto wa mama banaleta, mujikaze, musikie, musibafilme parce que badui nabo biko na Android, badui nabo banafata émission, badui biko mushie. Tujikaze kabisa parce que sa tunafilmaka tunaonesha position yabo, wanaonesha nombre na tunakuwa sasa wenyewe tena tunabatia mu danger na manjo watu wenye biko akia tukomboa.
Sasa bapolisi benye Gahoko ilibebaka mu formation mpaka hivi biliendaka tunisikia seme bamingi bashaka kufia kule, bengine hatujue hatujue kwe baliendaka.
Bon, sio na vitu vya kubeba vile watu aléatoirement, donc hatuko na busiri, hakuna information ingine, unabeba tu batu hatujui kama bangali vivant bashakufa, tufanye kilio, donc tunabakia tu mu suspense, hatujui kama tuko mubya wapi. Bon, tunaespérer que Mungu atabalinda, mais hii miezi zote bila hata contact de vie ni vya nguvu sana kwa famille.
Mafamille zote babibi ya bapolisi na batoto ya bapolisi biko banalia babwanabo na banalia babababo mjini Bukavu na Goma, kusema ya kwamba baliendaka kujifunza kijeshi ya wa M23, lakini mpaka sahii habayarudiaka. Ni mimi wako Kolomboka pamoja na Patrick tukikupatia moja kwa moja habari zetu za mchana wa leo, lakini tutaendelea kuwa tena na wewe saa ya saa 8 kabisa. Angalia video yetu na uimalize, commenter.